Wanasiasa tajika yasiwe katika debeni katika uchaguzi mkuu wa Agosti tarehe 9. Tume hiyo imesema kwamba inaendelea kushirikiana na tume ya kupambana na ufisadi nchini ili kuafikia hatua hii. Hatua hii inakuja wiki chache baada ya baadhi ya wanasiasa nchini kuhusika katika cheche za matusi. Lameck Aungo na taarifa hiyo kwa kina.
Tume ya Maadili na Uwiano sasa imesema kwamba itashirikiana na tume ya kupambana na ufisadi EACC ili kuafiki shughuli ya kuzuia wanasiasa wanaotoa cheche za maneno ambayo yanaweza zoa ghasia nchini. Akizungumza katika mkutano wa mashauriano mjini Naivasha, naibu mwenyekiti wa tume ya NCIC Wambui Nyutu amesema kwamba tume hiyo imeajiri wafanyakazi watakaohudhuria mikutano yote ya kisiasa na kusikiza hotuba zote.
We are engaging the leaders of political parties and youth leaders as well as women leaders to come together and discuss matters peace before, during and even after the general election. As NCIC, there are various things that we have taken into consideration and issues that we are working on. Number one is the issue of hate speech and how politicians are using hate speech to make their opponents or people who do not support them feel unsafe in their homes and in places of business. That we are working with the judiciary and we are working with other partners like EACC. We are working with the office of the DPP. We are also working with the DCI to ensure that once the cases are looked at, once investigation by the DCI is complete, we hand it over to the DPP, and the DPP then hands it over to the judiciary. But NCIC is following all these cases to the end.
Aidha, Nyutu alishukuru Jaji Mkuu Martha Koome kwa kuanzisha koti zitakazoshughulikia kesi za cheche za maneno.
The Chief Justice has set out four special courts to hear matters of hate speech and matters of incitement to violence. We know and we are sure that henceforth these matters of hate speech and incitement to violence will now be expedited, and the politicians who are inciting Kenyans and speaking hate speech will be prosecuted in record time.
Kiongozi wa kanisa Bishop John Warari alisema kwamba kanisa litatumika pakubwa katika kuhubiri amani nchini.
When you see a microphone, a microphone can make or unmake us. Please take time to think through your message. Don't speak when you are bitter. Don't speak to give scores. Please think deeply of what our children are going to hear from your utterances.
Aidha, katibu mkuu wa Ford Kenya Chris Manu Mandu amelaumu tume ya IEBC na NCIC kwa kutowachukulia hatua wanasiasa wanaojihusisha katika cheche hizo. Lameck Aungo, LookUpTV, Nairobi.
Naam, shukran sana Lameck Aungo kwa taarifa hiyo. Kumbuka